Nasema tena nyota yako itang'aa leo. Kama kuna mtu yuko tayari, nataka nisikie ameni yako zito. Nasema sema ameni tena kubwa. Piga kelele tena, sema ameni kubwa. Jinsi unaposikia tu maneno haya, Jehova akabadilisha historia ya maisha yako. Ndipo Biblia yangu inaniambia ya kwamba Nabothi akapigwa mawe, Nabothi akapigwa mawe kwa ajili ya wakala wa Ibilisi, kwa ajili ya washirika wa madhabahu wa kishetani. Kuna watu wengine hata makanisani wapo kuhakikisha ya kwamba kama walisema Kibaoni kanisa haitakuwepo, kazi yao ni kuhakikisha kanisa limefutwa Kibaoni. Lakini nimesimama kama nabii wa Bwana, ninatangaza ya kwamba waganga wa kienyeji ndio watafutwa Kibaoni, wachawi ndio watafutwa Kibaoni, wa mapepo na majini ndio watafutwa Kibaoni, lakini madhabahu ya Yesu Kristo halitafutwa Kibaoni. Nasema itafutwa mahali hapa.
Amen.
Nasema tena litafutwa mahali hapa.
Amen.
Wakati umefika, nyumba za waganga wa kienyeji ifanyike kuwa nyumba za kumwabudu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Jehova ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanipata sema tena amen.
Amen.
Yupo mtu mahali hapa historia yake inabadilika.
Amen.
Yupo mtu mahali hapa historia yake inabadilika.
Amen.
Nimekuja hapa ili maisha ya mtu mmoja yabadilike.
Amen.
Nimekuja hapa ili historia ya mtu mmoja yabadilike.
Amen.
Ninakuambia mji huu Yesu atainuliwa.
Amen.
Kama kuna makanisa makubwa Arusha, hata Kibaoni inawezekana. Kama kuna watu wanamwabudu Yesu, akiingia kanisa mpaka anatukuzwa Bwana, mahali hapa inawezekana. Hata Kibaoni Yesu anaweza kuinuliwa. Ndio maana tuko hapa leo jioni ya leo, ili madhabahu ya kishetani ibomolewe, ili madhabahu ya Yesu Kristo ikainuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama uko nami sema amen.
Amen.
Kama uko nami sema amen.
Amen.
Kama wewe hujatumwa, inua mikono miwili juu, piga kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila aliyetumwa kinyume na wewe hatafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba katika Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Na mimi natangaza jioni ya leo, silaha zao kwako haitafanikiwa, silaha zao kwako halitafanikiwa. Kuna mwanamke mmoja leo Bwana atamtoa mahali. Naona yupo mahali alipelekwa, ninaona maji. Alikuwa mara kwa mara akiota ndoto yuko kwenye maji, lakini nguvu za Bwana zitaachiliwa leo. Nasema waliokushikilia watakuacha leo. Nasema waliokushikilia watakuacha leo. Nasema waliokushikilia watakuacha leo. Narudia tena, waliokushikilia watakuacha leo kwa jina la Yesu. Ina mkono kulia juu, pepea, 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 tutangaze uwepo ya Bwana Kibaoni. Pepea tena, pepea tena, pepea tena, uwepo ya Bwana likatawale Kibaoni. Nataka niseme na wewe leo, ni siku ya ukombozi ya maisha yako. Leo ni siku ya ukombozi ya maisha yako, hata kama walikuweka wapi, lakini Jehova ameshuka. Nasema Jehova ameshuka. Biblia inasema katika Yeremia sura ya kwanza 19, watapigana nawe lakini hawatakushinda. Ina mikono miwili juu, sema asante Yesu. Piga makofi kama hujawahi kupiga. Haleluya, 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 Haleluya!
Amen.
Ndipo Biblia inasema ya kwamba wakapanga maajenti ili wahakikishe kwamba shamba la Nabothi imechukuliwa. Ndipo Nabothi akapigwa mawe, na Biblia inasema ya kwamba alipopigwa mawe, hapo mfalme akasema sasa naenda kuchukua shamba la Nabothi. Nabothi amekufa, hakuna mtu mwingine tena ya kumtetea. Biblia inasema akasimama mapema, akaondoka, akaenda kwenye shamba la Nabothi ili aende kuchukua shamba la Nabothi. Ndipo Biblia yangu inasema, utaisoma vizuri nyumbani, alipofika kwenye shamba la Nabothi, Mungu akasimama kutoka mbinguni akamwamsha mtumishi wake Eliya, akasema, Eliya, amuka, amuka haraka, kimbia kwenye shamba la Nabothi. Kuna mtu mmoja amesimama anataka kumnyang'anya shamba lake, na mimi pia leo Bwana amenisimamisha. Akasema, kimbia Kibaoni, kuna mwanamke mmoja wanataka kumnyang'anya ndoa, kuna mwanamke mwingine wanataka kumnyang'anya biashara, kuna mwanaume mmoja uchumi wake imetekwa, kimbia haraka Kibaoni. Nimekuja hapa kama mtumishi wa Bwana, kama kuhani wa Bwana, ili nimnyang'anye aliyechukua haki yako, ili nimnyang'anye aliyechukua kazi yako, ili nimnyang'anye aliyechukua mafanikio yako. Nasema leo utawezekana, litarudia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Sema tena Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Nilikuwa South Africa mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne. Nilipokuwa South Africa nikaenda kuhubiri mahali kanisa waliniita, kuna mahali inaitwa Witbank. Nikafika pale kuhubiri. Nilipokuwa nahubiri, kuna mfanyabiashara moja alikuwepo pale ibadani. Bwana akaniambia yule ni mfanyabiashara. Nikamsimamisha yule baba, nikamwambia Mungu anasema na mimi, umehangaika kufanya biashara lakini haifanikiwi, kuna nguvu inakupiga, lakini dakika inavyoongea kuna mkataba wa kibiashara, ule mkataba ina miaka 2, kuna meneja anakata.